Katika pitapita zangu katika mtandao wa Instagram nimekuta kijana mmoja wa Kiislamu aliyejaribu kuwahimiza watu wengine wa Kiislamu basi wazidi kumwombea Dida, kwani Dida ni mmoja kati ya mtu anahitaji maombi na sio jambo lingine lolote katika kipindi hichi. Moja kati ya shabiki yake Dida aliyekuwa anamsikiliza katika kipindi chake cha Mashamsham, kipindi hicho ambacho basi kwa namna moja au nyingine kilimpa hamasa sana kijana huyo, basi katika siku hii ya leo amejaribu kuwahimiza Waislamu wenzake basi kuweza kumwombea. Sio urembo, sio uhodari wake wa utangazaji, sio mali zake, sio namna tulivyomposti na kuandika caption nzuri, sio tunavyozimia misibani, wala sio huzuni zetu. Vyote havimsaidii siku ya leo, na sio leo marehemu Dida anahitaji msaada mmoja tu kutoka kwetu, yaani ni dua. Dua ni amala njema iliyozifanya dunia pekee, itamsaidia siku ya leo katika maisha yake yote ya kaburini, ndio itamfanya ajisikie mwenye nafuu katika kaburi hilo. Katika mafundisho ya Uislamu ni kwamba usiku wa kwanza wa mtu aliyefariki ndio siku mbaya zaidi ambayo mtu atamani imtokee, kwa maana anaenda kuanza usiku wa kwanza akiwa katika nyumba ya ajabu huko ardhini, nyumba yenye vitisho na kila aina ya mabalaha na viumbe vya kutisha kama vile nyoka mkubwa anayetoa adhabu kwa mtu huyo, kwani baada ya mtu kuingizwa katika kaburi, Mwenyezi Mungu hurudisha uhai kwa huyo mtu. Ataamka huko chini na kujikuta yupo katika udongo na kuta nne zilizomzunguka, giza nene, na hapo hukumu yake inaanza, ambako watakuja malaika wa kutisha na kuanza kumuuliza maswali huku kuhusu alitumia vipi uhai wake duniani, alitumika vipi Mungu, lakini pia kama amali zake hazikumpendeza Mungu katika maisha aliyoishi, ataadhibiwa kwa adhabu kali mpaka siku ya ufufuo. Hakika ni maisha mazito sana, japo sisi ambao tupo hai hatuyaoni, na yeye anategemea tumsaidie kwa kumwombea dua. Ewe ndugu yangu, nakuomba chukua hata nusu saa kumwombea dua yoyote ile imfate ndugu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, maana hatujui atakutana na nini, ima heri na shari. Mimi na wewe hatujui, na sisi zamu yetu haipo mbali, inakuja. Hayo ni maneno ya moja ya shabiki yake Dida ambaye alikuwepo anajaribu kuambia mashabiki zake Dida kwamba wajaribu kumwombea kiumbe huyo, kwani katika adhabu ya kaburi basi kuna mambo mengi ambayo sisi hapa duniani hatuyajui kulingana na mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Mimi naweza kumwombea tu kwa namna hii. Roho za waumini marehemu apate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Basi mimi nisiwe na la ziada kwa muda huu. Amina. Raha milele umpe Bwana, mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.